Ni umati wa watu wakiwemo vijana kwa wazee huko Lamu wakionekana kupandwa na hisia nzito kutokana na tangazo la serikali kuwa yeyote asipatikane nje kati ya saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi.
Sisi kuku wetu wenyewe ambao tumewalea saa 12 hawaingii ndani ya nyumba mpaka saa 1.
Tumevumilia, tumechoka, palipobakia twatapika, tumeshiba, tumbo halina nafasi. Sasa palipofika twatapika. Kwa hivyo ikiwa kuna kiini, watupe ule ukweli wao wa mambo, wasitugandamize tini kwa tini.
Kwa hivyo hatungii ndani ya nyumba, hatungii totoni, tutakaa vile vile.
Serikali ilitoa tangazo hilo kufuatia ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama katika kaunti hiyo, lakini limeibua mseto wa maoni kuanzia kwa wakazi wa Lamu, wanasiasa hadi kwa viongozi wa kidini, wengi wao wakilipinga.
Watu waendelee na mashughuli yao kisawasawa, na nina hakika hawa ambao wanasimamia mambo ya security na wao pia watakuwa ni watu wenye kutuheshimu, wafanye kazi kwa nidhamu. Kuonewa tumesema hatutaki kuonewa.
Tunasema oda hii ya Kimaiyo kuhusiana mambo ya saa 12 na hususwa kwa sababu imekwenda kinyume na katiba ya freedom ya kuabudu. Watu kuanzia saa 12 misikitini waende kama kawaida.
Kauli ambazo zimeradidiwa na Hussein Khalid ambaye ni afisa mkuu wa muungano wa haki za binadamu Haki Afrika, anayetaka serikali kufutilia mbali tangazo hilo, la sivyo atakwenda mahakamani kwa shtaki waziri wa usalama Joseph Ole Lenku na inspekta jenerali wa polisi David Kimaiyo kwa kupuuza haki ya watu wa Lamu.
For the government to announce at this point in time a curfew from 6:30 in the evening to 6:30 in the morning is a clear indication that they are out of touch with the real situation on the ground.
Hata hivyo, kuna wachache wanaounga mkono tangazo hilo la serikali.
For the sake of the lives of women and children, I will still and still support the curfew. And I will want to plead with my Muslim brothers that I know it interferes also with the times of prayers. But I think either way, they must know now you're looking at your life.
Hali ya usalama ya Lamu inazidi kulemaa na suala la mamia wakazi kuhama kwao si geni tena. Mama huyu ambaye ni mkazi wa Kibaoni anafunga mifugo yake maadamu Kibaoni hakumweki tena, hasa baada ya mume wake kuuawa kwa kufyatuliwa risasi.
Sasa mahali nilienda kuanguka, alikuwa ameanguka kwa mtaro hivi, nikaanguka miguuni mwake. Sasa ndio nilisema ndiye huyu. Sasa hapo kaona mzee wangu yuko hapo ameuawa, amepigwa risasi mbili za kichwa na ya tumbo. Hata mguu nilienda kuonea kwa mochari.
Na mjini Lamu je, mambo ni yale yale? Jamaa hawa wanagura kisiwa cha Lamu na kutafuta makao mjini Lamu wakihofia kushambuliwa. Visa hivi vinaendelea kufanyika licha ya vikosi mbalimbali vya usalama kutumwa huko kuimarisha usalama. Vitafaulu kurejesha imani na amani kwa wenyeji? Victor Wetende, Citizen Wikendi.